Naam, ni HOTBIZ tena siku nyingine tena kwa ajili ya kukuletea wewe update zote za kimichezo, na nipo na Shabani Mpira Pesa, mwenyekiti wa Mpira Pesa ambaye ni mwenyeji leo. Siku ya leo tumeamkia kwake, tumeamkia kambini kwake, tumeamkia katika tawi lake hapa maeneo ya Magomeni. Shabani, habari yako?
Poa, nashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama, tuko poa kabisa.
Mko poa kabisa?
Tuko poa, buheri wa afya, tuko salama kabisa.
Lakini Shabani, tumeona siku ya jana Young Africa wamezindua jezi na nyinyi leo mnazindua jezi. Mnahisi jezi ya nani itakuwa kali zaidi au nani atakuwa amefanikiwa zaidi kwa upande wa jezi? Kwa sababu jana watu wameongea mengi sana kuhusiana na jezi za Young Africa, wengine wakisema hasi na wengine wakisema chanya. Nyinyi leo nini kinaenda kutokea kwa upande wa jezi?
Sisi jezi yetu kila siku ni bora. Jezi yetu ni bora kwa sababu hatuna jezi ya mambo mengi. Si jezi yetu ni jezi ya mpira. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine alizindua jezi yake, hiyo ni anajua mwenyewe na staili zake. Sasa tunaona kuna watu wanatengeneza jezi wanaweka madudu mengi, lakini jezi yetu ya mpira. Kwa hiyo mimi nadhani Simba atatoa jezi ya mpira na kila Mtanzania hataifurahia. Hata kama sio timu yako, lakini utafurahia hata ukiwa chumbani kwako.
Kwa nini unasema hata kama sio timu yako, unahisi nini
Yaani ndio kweli. Kuna wengine wanasema nje kwamba hiki kitu ni kibaya, lakini akiingia ndani anapiga nayo picha, picha inabaki kwenye simu. Kwa hiyo mimi niseme tu jezi yetu sisi na uhakika itakuwa bora zaidi.
itakuwa bora kuliko msimu uliopita?
Yes, itakuwa bora sana.
Itakuwa bora kuliko msimu uliopita.
Itakuwa bora sana sana. Sababu kila msimu unavyoenda ndio tunaboresha na inakuwa bora.
Sawa. Kwa nini watu wa upande wa pili, kwa maana wana Young Africa asilimia kubwa wameidhihaki jezi yao? Kwa sababu jana niliingia kwenye magrupu mengi sana ya Young Africa wakisema kuwa msimu huu hatujapata bado mtengeneza jezi ambaye tulikuwa tunamhitaji. Wengi wakisema kuwa wanamhitaji yule yule ambaye aliyekuwa awali ambaye ni Sheria Ngoi.
Mzabuni wao ambaye alikuwa anaplania mwanzo nadhani alikuwa yuko vizuri sana. Alikuwa anatengeneza jezi mzuri, jezi ambayo kila mwana Yanga nadhani alikuwa na rizika nayo. Kwa hiyo baada ya kuondoka yule sijaelewa, kuna kiwanda kiko Kisemvule pale ndo amefanya nacho mipango, naona ndo anatengeneza jezi yao. Waache ujanja ujanja. Kuna watu makampuni mengi wanatengeneza jezi mzuri. Tafuteni watu watengeneze jezi mzuri. Unajua sio Tanzania tunapenda mpira. Ndio maana hata jana Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu anajulikana kwamba kweli nchi yake anapenda mpira naye anapenda mpira, akapewa tunzo na CAF. Sasa mpaka president wenu anapewa tunzo na CAF, ina maana nyinyi ni watu ambao mnafuatilia mpira na mnapenda mpira. Sasa kwenye mpira hatuwezi kujenga hilo nani swala likawa bora kama ikiwa katika uongozi wa hizi timu kuna ujanja ujanja. Ndio maana Simba wana ujanja, wanatoa jezi safi na wanawaambia mashabiki wao mpira gharama, tueni kiingilio. Kwa hiyo mimi niseme jezi yetu itakuwa bora. Wale waliotoa apron tuache na apron zao, hamna shida.
Wanatoa apron, tuache na apron zao. Lakini hapa bado tunaendelea na hamasa, ikiwa leo ni siku ya pili kama sio ya tatu. Mpaka sasa hivi unahisi mmefanikiwa kiasi gani kuelekea katika mechi yenu kubwa kabisa ya siku ya Jumapili?
Simba kazi yetu kukumbushana. Yaani kama unavyoona msikitini kila mtu anajua kwamba kila siku lazima nikaswali. Swala ziko tano. Lakini muda wa swala kuna azana, imamu anaazini. Ina maana unakumbushwa kwamba uende msikitini. Hata kanisani wanapiga kengele watu waende kanisani. Kwa hiyo sio kama watu hawajui, ila tunakumbushana, ndio maana nguvu moja. Kwa hiyo watu wasione kama tunakumbushana kwamba tunaambizana keki lazima, tuna katika kukumbushana kama vile unavyoona msikitini, kama tulivyotoa mfano. Kwa hiyo hii ni kwenda kukumbushana na kufungua matawi, kwa sababu tunapoenda jana tumefungua matawi mawili, leo tunaenda kufungua matawi mengine. Tunatanua wigo wa Simba, lakini tunakumbushana. Sababu hata wale waliokuwa kwenye matawi wanakuja mpirani. Tunawakumbusha mule mule kwamba jamani, tunachohitajika twende kusupport timu yetu na mechi yetu Jumapili. Tumemsikia msemaji wetu anasema key ya mafanikio ya Benjamin Mkapa kupata matokeo Simba ni mshabiki kufika uwanjani. Kwa hiyo viingilio wameweka rafiki shilingi 5,000, tukate tiketi, tukasupport timu yetu, mambo mengine baadaye yatakuja kuendelea. Sababu sisi hatujazoea bure bure. Kwa hiyo lazima tufike uwanjani tukakate tiketi ili tuweze kufanikisha tunachokihitaji.
Sawa, hapo hapo kwenye nyinyi hamjazoea bure bure, kwa maana wengi wamewadhihaki upande wa pili, kwa maana wao wamezoea bure bure, kwa maana huwa wanakubali ile ofa ambayo wanayopewa na viongozi wao. Mmehisi mmefanikiwa kiasi gani? Hamna malalamiko yote ambayo mashabiki wa Simba wamelalamika, labda ambayo labda umewasikia aidha kwenye group au sehemu yoyote, au wamekupigia simu, kwa sababu wengi wanakufahamu wewe Shabani Mpira Pesa, wakakwambia kwamba kwa nini tusikubali hiyo bure na sisi tukapata kuja kuangalia?
Watu wengi wameona kiingilio kidogo. Walionipigia mimi wamesema kiingilio kidogo. Simba angeongeza hata shilingi 7,000 mzunguko wakaongeza. Lakini 5,000 wamesema ni ndogo. Lakini sisi tulichoambia 5,000 hiyo hiyo inatosheleza kwa kiasi, kwa sababu tuta Changia klabu yetu kwa asilimia kadhaa, kwa sababu na nyingine tutaipeleka kwenye kodi ambayo ni ya nchi yetu ya Tanzania ya serikali, lakini nyingine itabaki kwenye timu yetu itatusaidia. Kwa hiyo iko kiwango nimwambie kinatosha, lakini wenyewe wamesema hatua za mbele wanaomba iongezeke kidogo ili kila mtu ajue thamani ya mpira na ajue thamani yake. Unapoenda uwanjani ukiwa umelipia, kwanza ukikaa kwenye ile siti unaiona kama sofa. Lakini ukiwa umeenda kupelekwa bure, unahangaika, mara umekaa siti hii, mara umehama siti hii, mara umechukua mguu umeweka kwenye siti, mara umeenda kukanyaga na kiatu kwa sababu umeingia bure. Lakini kwa wengi raia anatulia vizuri, anaangalia mpira, anapata raha kabisa.
Iti pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali kwa maana ya madiwani na watu wengine, huku ambapo tulipopita kwenye hamasa tumeona wengi wakijitolea magari na vitu kama hivyo. Umehisi labda hamasa imewashawishi kiasi gani baadhi ya viongozi wa matawi na inaendelea kuwashawishi kiasi gani?
Nguvu moja kila sehemu ipo. Kwenye serikali ipo, kwenye nyumba za ibada ipo, na kwa kwetu sisi raia wa kawaida ipo. Kwa hiyo mpaka unamwona kiongozi wa serikali diwani anaenda kutoa magari, nimpongeze sana kakaangu Kaniki, anawatolea magari ili watu waweze kwenda uwanjani. Kwa hiyo mimi kwa upande fulani niseme tu ile ndio inavyotakiwa. Mifano hata kama ukiwa una kiasi, ukitoa gari katika sehemu yako, watu wanaenda uwanjani, wanaenda na furahi. Kwa hiyo mimi ni wapongeze wale viongozi wa serikali ambao wametoa magari kwenda kuwapeleka mashabiki wao uwanjani kuja kuiona timu yao ya Simba Sports Club.